Sijui kama yupo hai au kashakufa, yani sijui. Mimi nipo tu, kaniacha na mimba miezi 3 mpaka sasa hivi mwanangu ana miezi 5.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hii ni sehemu ya pili na mwendelezo wa mkasa unaosikitisha juu ya kutekwa kwa ndugu Mohamed Omar aliyetekwa na watu wenye silaha za moto wanaodhaniwa kuwa ni maafisa wa polisi. Ni takriban miezi 10 tangu mara ya mwisho aonekane machoni mwa familia yake, mbali na kutopatikana katika vituo vyote vya polisi mjini Unguja. Huwezi kutarajia furaha usoni mwa watu waliopoteza mpendwa wao, tena katika mazingira yasiyo ya kawaida. Sada Omar ni mdogo wake Mohamed aliyekuwa akiendelea na masomo ya chuo wakati mkasa huo ukitokea, na alimtegemea zaidi kaka yake huyo kama chachu ya mafanikio yake.
Mimi nilikuwa nasoma na yeye ndo alikuwa ananilipia ada za chuoni, za skuli na mahitaji yetu yote, kwa sababu yeye ndo kaka wa familia. Pia ndo mshauri wetu, mshauri wangu pia, nikiwa na tatizo yeye ndo ninayemfuata. Mie limeniuma, tena limeniuma sana, kwa sababu bora wangemchukua wakasema tu kama amefanya kosa gani, tungejua kafanya kosa gani. Lakini sasa wamemchukua, hatujui kafanya kosa gani, hatujui uko aliko watamweka mpaka muda gani, hatujui watamhukumu vipi, hatujui uko aliko kama yupo hai au vipi, hatuna taarifa yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo tu, lakini bado tuna matumaini kama ipo siku atarudi, lakini ndo hatujui mpaka sasa hivi yupo wapi wala yupo katika hali gani. Kwa hiyo tukio hilo linatuuma sana.
Katika sehemu hii tunaangazia zaidi jitihada za familia katika kumtafuta mpendwa wao Mohamed. Ni jitihada gani walichukua baada ya tukio hilo?
Haya, mimi nikatoka pale moja kwa moja nikaja zangu mpaka nyumbani. Sikufikia nyumbani. Bismillahi, mwanzo nikaanza kituo cha Kwerekwe kufuatilia. Nikaambiwa hayuko, nikatoka nikaenda Mazizini, nikaambiwa hayuko, nikatoka nikaenda kituo cha Ng'ambo, nikaambiwa hayuko, nikatoka nikaenda Madema. Siku ile mchana kutwa nilikuwa narudia vituo hivyo kwa hivyo. Kila ninapokwenda naambiwa hayupo. Bahati nzuri na mkwe wangu nilomwozesha mwanangu, ndo akanipigia simu. Akanambia kakutana na mtu, kamwambia kama Muhamadi, akamwambia kama mpaka hivi sasa yule kaka yako kafanya nini, yeye alikuwa hana habari kama shemegi yake. Akamwambia kakaangu yupi, ndo akamfahamisha. Akaambia asijui, ndo akamwambia kama nimemuona bandarini na pingu, kati wa pingu anasafirishwa na kwenda boti ya Dar es Salaam. Haya, tena ndo pale tukakaa, nikakaa mie sikuchoka. Siku ya pili nikarudia tena Madema, ilikuwa ndo nalala huko huko nikiamka huko huko, maana kutwa moja ilikuwa nikaenda zaidi ya mara tatu, maana najua ndo kituo kikubwa kwa hapa. Lakini kila nikenda wananiambia hawana taarifa yoyote. Nikakaa kiasi cha wiki, nikamtuma mwanangu akaenda Dar es Salaam kufuatilia. Alipokwenda Dar es Salaam naye kila anapokwenda hapana kitu. Nikarudi, akaenda tena trip ya pili. Akila akirudi ananiambia hajamuona. Nikaona bado wananificha, nikapanda tena mie chombo trip ya tatu hiyo, nikaenda Dar es Salaam nikafuatilia, nikafuatilia, kila napofuatilia naambiwa bado. Nikaenda mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani Dar es Salaam. Nilipofika Wizara ya Mambo ya Ndani nikahojiwa kule, nilipohojiwa nikaambiwa picha ya mwanao nayo, nikamwambia mimi sina. Ndo akanambia kajiunga, wakaniuliza kajiunga na WhatsApp, nikamwambia sina uhakika maana ndo sikai naye mie, ni mtu na nyumba yake. Haya, nikampigia simu mkewe akaniambia kajiunga. Bahati nzuri pale wakavuta laptop, walipovuta laptop mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, Muhamadi nikamuona.
Ili kupata uhalisia wa tukio, KTV ilimtafuta mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo ambaye kwa bahati shughuli zake bado zinaendelea pale pale katika maeneo ambayo tukio hilo lilitokea huko Magomeni, Nyerere.
Sisi hapa majirani ambaye tunamfahamu tulijikushana kwa masikitiko na kushangaa, kwani kafanya nini, kafanya nini tu tunajiuliza. Wengine ambao ndo tunakwenda mpaka kule kwake, tukaenda mpaka nyumbani kuulizia kwa mkewe na kumpa pole basi, kwa sababu mkewe kwanza alikuwa kipindi kile mjamzito.
Alafu hajui ilitokea nini. Yeye anaambiwa tu kama sasa hivi mumeo kakamatwa na kishatiwa garini na kishaondoshwa.
Je, kama picha za Mohamed Omar zilionekana katika laptop za Wizara ya Mambo ya Ndani na majibu yakawa ni mambo tu ya mtandao, ni nani mwenye majibu halisi? Mwendelezo wa mkasa huu katika sehemu ya tatu na kuendelea utategemea zaidi ushirikiano wako wewe mtazamaji wa KTV TZ Online kwa maoni na ushauri, ili kwa pamoja tufikie lengo la kufichua ukweli wa mkasa huu.